Ladies and gentlemen, welcome to Kenyan Media Daily News Updates. My names are Mr. Eagle 8. It's a very sad Tuesday morning because tumeweza kuamka tumepata kwamba tumepoteza Wakenya 21 kupitia kwa ajali za barabarani chini ya masaa 8. Ajali za barabarani jamani, zinazidi kumaliza Wakenya. Imefika kiwango ambapo tukiamka lazima tuweze kuambiwa kwamba ajali imeweza kutendeka. Tukiwa katikati ya siku lazima tuweze kujuzwa kwamba Wakenya wameweza kuaga kupitia kwa ajali za barabarani. Tukiwa tunaelekea kulala lazima tuweze kuambiwa kwamba ajali zimeweza kutendeka katika taifa la Kenya. Ni wapi ambapo tumeweza kukosea Mwenyezi Mungu? Ni kipi ambacho kimeweza kutendeka katika taifa la Kenya? Ni kipi ambacho kinaendelea katika taifa la Kenya ambacho sio cha kawaida? Because hivi karibuni ajali zimeweza kuongezeka. Ukiweza kuhesabu tangia siku ya Jumamosi mpaka sasa hivi siku ya Jumanne asubuhi tarehe 9 Aprili mwaka 2024, zaidi ya Wakenya 60 wameweza kuaga kupitia kwa ajali za barabarani. Ni kipi ambacho kinaendelea? Ajali ya kwanza, mpenzi mtazamaji, ambayo iliweza kutendeka around saa 3 ya usiku mnamo siku ya Jumatatu tarehe 8 Aprili mwaka 2024 iliweza kuhusisha gari aina ya Probox pamoja na gari kubwa, mahala ambapo abiria zaidi ya 8 waliweza kuaga dunia. Ajali hii iliweza kutendeka katika barabara ya Nakuru Kericho, ambapo tunaambiwa kwamba dereva alikuwa anajaribu kuovertake ile gari ya aina ya Probox, zikaweza kugongana ana kwa ana, uso kwa uso na gari kubwa, kitu ambacho kiliweza kusababisha Probox hii kuweza kukatika mara mbili. Picha hatuwezi tukazionyesha hapa kwa sababu sio picha nzuri. Watu zaidi ya 8 wakaaga dunia. Tukiwa tunaamuka siku ya Jumanne mnamo tarehe 9 Aprili mwaka 2024 mwendo wa saa 11 asubuhi, ajali nyingine imeweza kutokea upande wa Nakuru na watu 14 wameaga dunia. Tunaelekea wapi? Au ni I think ni 22, 14 plus 8 22 wameweza kuaga dunia. Tunaelekea wapi kama taifa? Ajali hii ambayo imeweza kutendeka upande wa Nakuru iliweza kuhusisha gari ya aina ya Nissan ambayo ilikuwa inatoka Nakuru ikiwa inaelekea Kisii, mahala ambapo tunaelezwa kwamba kuna gari kubwa ambalo liliweza kuharibikia barabarani, na kipindi ambapo gari hili liliweza kuharibikia barabarani karibu na daraja upande wa Nakuru, hili gari halikuweza kuwasha mataa kuweza kuonyesha kwamba kuna ajali ambayo imeweza ama kuna itilafi ya kimitambo ambayo imeweza kutendeka, gari hili likaharibika. Kipindi ambapo Nissan ilikuwa inatoka Nakuru kuelekea Kisii ikaweza kugongana na lile lori ambalo lilikuwa limeharibikia barabarani. Watu zaidi ya 14 wameaga dunia. Ni kipi ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya? I think kama wewe ni mfuatilizi wa news za hapa nchini, unaweza ukatuambia kwamba kuna msururu wa ajali ambazo zinazidi kutendeka katika taifa la Kenya. Serikali ya Bwana Ruto imekimya, haijaweza kuvunja ukimya Watueleze wameweza kuweka rules and regulations zipi ili kuweza kumaliza ajali. Kuna Mkenya wa hapa nchini ameweza kupost hivi. Kuna mwenye aliweza kupost kwenye mitandao ya kijamii akiwauliza Wakenya what's not happening katika taifa letu la Kenya, tukilala ajali, tukiamka ajali. Kuna huyu mwenye aliweza kureply kwamba mwenye anaitwa Magi Siku akaweza kureply hivi: Pauline Njoroge, for Nakuru 14 people have died. It's a sad morning and the people who invited Benny Hinn are not saying anything. Huyu anasema kwamba ni siku ambayo ni mbovu kabisa, kipindi ambapo tumeweza kuamuka na tumepata kwamba ndugu pamoja na dada ambao ni zaidi ya 14 wameweza kuaga katika ajali ambayo iliweza kutendeka upande wa Nakuru. Na akasema kwamba ni vibaya tena zaidi, jambo la kuhusunisha kuweza kuona watu ambao waliweza kumpea pasta mashuhuri kutoka upande wa Marekani mwenye anaitwa Benny Hinn kuja hapa nchini hawajaweza kuzungumza chochote. Nadhani kwamba wanarejelea serikali ya Rais William Ruto kwamba hawajaweza kuzungumza chochote. Na kile ambacho mimi nataka kuwaambia, haya ni maoni ya Wakenya, wala maoni haya hayahusiani na kituo cha Kenyan Media. Hawa wanasema kwamba tangia serikali ya Bwana Ruto iweze kumleta Pastor Benny Hinn, kuna kitu ambacho kinaendelea hapa nchini na serikali imekimya. Aya, Mkenya mwenye anaitwa Peter Kalumini Mkoto akaja akamjibu hivi: they said healing the nation crusade, but it has turned out to be a constant mourning and grieving nation because of rampant road accidents and mysterious deaths, and they won't say anything. Huyu anatueleza kwamba kipindi ambapo waliweza kumwalika yule mtumishi wa Mungu kuja hapa nchini, waliweza kuwaeleza Wakenya kwamba itakuja kuwa ni tunasema kwamba ni mission ya kuweza kulikomboa taifa la Kenya ili yale magonjwa ambayo maybe yameweza kuvamia taifa la Kenya yaweze kuondolewa, Wakenya waweze kuponywa. Lakini huyu Mkenya anatuambia kwamba tangia waweze kumwalika kuna mambo ambayo yanazidi kutendeka hapa nchini. Taifa ambalo lilikuwa linapaswa kuja kuponywa limegeuka taifa ambalo ni la kulia kila siku. Mtazamaji wangu, hayo ni maoni ya huyo Mkenya. Maoni mengine kutoka kwake Hash Akinyi akasema kwamba the government is so silent in these roads accident za kila siku. What are they not telling us? It's so sad that kila siku ni news ya road accidents and not even no one is addressing the issue. Uhuru's government was the best, period. Huyu Mkenya anasema hivi, serikali hii imeweza kukimya, na hayo ni kitu ambacho hata mimi na confirm kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto imeweza kukimya kwa hili swala la ajali. Unanielewa? Anatuambia kwamba kila siku kila siku kukicha ni ajali za barabarani. Akamalizia kusema kwamba kipindi cha Uhuru Kenyatta mambo kama haya hayangeweza kutendeka. Alafu Odongo Cyrus akasema kwamba who brought Benny Hinn into this country in the first place? Anauliza kwamba ni nani ambaye aliweza kumwalika mtumishi wa Mungu Benny Hinn. Hayo sio maoni yetu, ni maoni ya Wakenya. Yote tisa la kumi, kuna Mkenya ambaye ameweza kujitolea na kuweza kupeana ushauri kuelekea kwa Wakenya, madereva pamoja na serikali nzima. Na huyu Mkenya yeye anahisi kwamba endapo haya ambayo ameweza kuyazungumza yatatiliwa maanani na madereva na Wakenya pamoja na serikali, bila shaka tutaweza kumaliza janga la ajali katika taifa la Kenya. Kama wewe ni mgeni, piga subscription. Huyu Mkenya mwenye anaitwa Kevin Nabali, jinsi ambavyo unaona hapo, akaweza kusema hivi: the four common factors in most of these Accidents are, akaweza kupeana vitu vine ambavyo vinasababisha accidents kuweza kutendeka hapa nchini, na akasema kwamba endapo hivi vitu vine vitaepukika tutapunguza accidents. Kitu cha kwanza akasema kwamba reckless attempt overtaking. Akasema kwamba endapo tutaweza kupunguza kwenye barabara madereva, endapo tutapunguza kwenye barabara kupita magari mengine bila ya kuweza kuona iwapo kuna gari ambalo linatoka mbele, tutaweza kupunguza visa vya ajali. Reckless attempt overtaking. Nambari 2 akasema kwamba most of these accidents mostly happens at night or on a rainy fog day, poor visibility. Akasema kwamba ajali nyingi huenda zinatokea usiku, kama ile ya jana usiku ambayo iliweza kuwaua watu 8 upande wa Kericho, pamoja na kipindi ambapo tuko na ukungu, fog day. Hivyo anajaribu kushauri kwamba madereva msije mkasafirisha abiria usiku, pamoja endapo kuna ukungu barabarani, egesha gari kando ili ukungu ule ukiisha ndiposa uweze kuendelea na safari. Number 3, a stalled vehicle right on the road with hazard lights off. Akasema kwamba kitu kingine ambacho kinasababisha ajali ni unapata kwamba kuna gari ambalo limeweza kuharibikia barabarani na haliwashi mataa kuweza kuarifu magari ambayo yanakuja kutoka mbele ama kutoka nyuma kwamba kuna gari ambalo limeweza kuharibika hapa, kama ajali ambayo iliweza kutokea upande wa Nakuru, mahala ambapo nimeweza kukueleza kwamba gari lilikuwa limekwama barabarani, limeharibika na halikuwa linaonyesha ishara kwamba kuna gari ambalo limeharibika barabarani, na kwa bahati mbaya Nissan ambayo ilikuwa inatoka Nakuru ikaweza kugongana na ile gari, watu 14 wakaaga dunia. Alafu nambari 4 akasema kwamba high speed, iwapo tutaweza kupunguza kuendesha magari kwa kasi, bila shaka tutaweza kupunguza visa vya ajali. Akamalizia kupeana ushauri hivi: drivers take responsibility on 1 and 2. Number 1 ilikuwa ni reckless attempt overtaking. Anamaanisha kwamba tusi overtake madereva, tusije tuka overtake mabarabarani. Na nambari 2 alisema kwamba tusije tukaendesha magari usiku ama tusije tukaendesha magari mahala ambapo hapaonekani, mahala penye kuna ukungu. Alafu akasema kwamba NTSA takes responsibility on number 3 and number 4. Number 3 ilikuwa ni magari ambayo yamekwama barabarani bila ya kuweza kuonyesha ishara, yaweze kuchukuliwa hatua, pamoja na high speed. Wakasema kwamba ama huyu Mkenya akasema kwamba NTSA iweze kuchukulia hatua wale ambao wanaendesha magari kwa kasi. And discipline, NTSA needs to come in hard and discipline motorists, including even suspending driving license for repeat offenders. This carnage cannot go on any longer, even if it means suspending night travels, especially for high capacity vehicles. Anasema kwamba hata tunahitajika hata kuweza kususpend, kufutilia mbali abiria wasije wakasafiri usiku. Tufutilie mbali leseni za wale madereva ambao wanavunja sheria now and then barabarani. Tukifanya hivyo tutaweza kumaliza hizi ajali. Lakini hata kana kwamba huyu Mkenya ameweza kupeana ushauri ambao ni mzuri, kitu ambacho kinaongeza ajali katika taifa la Kenya ni corruption. Mahala ambapo unapata kwamba maofisa wa barabarani, traffic officers, wanajua kwamba gari hili limejaa and it's an offense kuweza kujaza gari excess, lakini afisa anaruhusu lile gari linapita likiwa limejaza abiria only because ameweza kumpea 50. Corruption. So tukimaliza corruption, yani kwa kuweza kuhonga traffic officers hapa nchini, bila shaka visa vya accidents vitaisha.
Madereva wakiwajibika waweze kuweka mkanda, wasije wakaendesha magari kwa kasi. Vile vile iwapo kuna gari ambalo limeweza kuharibika barabarani liweze kuonyesha ishara, bila shaka tutaweza kumaliza visa vya accidents. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Usije ukaongoja hii serikali ambayo imetulia ikuje kuchukua hatua. Lakini kitu ambacho kimeweza kuwaghadhabisha Wakenya ni kwamba serikali imetulia kipindi ambapo ile janga linatendeka. Pili, pastors hapa nchini wameweza kutulia kipindi ambapo ongezeko la ajali linaendelea. Kwa hivyo pastors wanapaswa kuja pamoja tuweze kuombea hili janga la ajali liweze kuisha. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Wazo lako ni lipi? Kuna wale ambao wanalaumu serikali kwa kuweza kualika Pastor Benny Hinn kuja hapa nchini. Kuna wale ambao wanalaumu madereva, kuna wale wanalaumu serikali. Sijui wewe wazo lako ni lipi? Je, tutaweza kumaliza vipi hili ongezeko la ajali katika taifa la Kenya? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.